Nice, brother.
Yeah.
Nakumbuka ulienda Uganda kwenye show ya Spice.
Yeah.
Na kama nakumbuka vizuri una kolabo nyingi sana ambazo ulizitangaza kwamba unazo, una ile ya Bia, una ile ya msanii wa Jamaica, lakini pia Spice una kolabo naye. Kuna yule King kutoka Uganda pia una kolabo naye. Yaani una kolabo nyingi ambazo bado hazijatoka. Alafu ulienda kwenye show kama kumsupport Spice.
Yeah.
Na akasema kwamba huyu mimi sijamlipa chochote kwenye stage. Aliniomba kwamba nataka kuja kusupport. Lakini watu wakaanza kukucrush mtandaoni kwamba huyu kwani huyu dada hajui mambo ya brand, kumbe huyu kaenda mwenyewe nani. Zile ulikuwa unazichukuliaje kwamba watu wa nyumbani tena mimi natafuta opportunity tena na wao wanani disappointed?
I mean, it's very understandable kwa sababu unajua tuna culture tofauti, nature tofauti. Mwenzako pale kuongea vile kwake ameona da nimemappreciate sana Harmonize. Alikuwa anajaribu kuambia watu kwamba sijamlipa chochote, yani ana love, ana mapenzi, amekuja tu.
This boy ana love.
Sahihi, sure.
Lakini sasa kwa nature yetu sisi tumechukua ameomba, ameenda, you got the point. So I mean, haiwezi kunidisappoint kwa sababu unajua we have a different culture. Yes, it's true. Spice ni mshikaji wangu, ni mwanangu. Unajua unapofanya collab na mtu wa mataifa tofauti tofauti, anategemea hata akiwa anafanya na wewe, anategemea kwamba anapokuja kwenye nchi yenu au karibu na wewe, wewe ndo rafiki yake, unaweza kumhost mkafanya ABCZ. Kwa hiyo kufanya naye collab afu anakuja kwenye area yako akuoni, hamwezi kushirikiana, kuna ile anakuwa disappointed, na sasa kwa nini nimefanya collab na yeye? You understand? So mimi alivyoniambia bwana I'm coming to Uganda, nikamwambia I'll pull up. Are you for sure? Yes. Kwa hiyo yeye mwenyewe hajaamini kwamba hili nimeenda pale, nimebook ticket watu wangu wa team nini, hoteli, kila kitu. Kwanza alikuwa haamini hata kama nitaenda. Alikuwa anahisi kama namdanganya tu.
Ulikuwa umempigia simu lakini
Yes, nimwambia Spice, what's up? You going to Uganda? Nikamwambia yeah, I'm coming. No, don't play with me. Nikamwambia no, I'll come. Kwa hajaamini na nimefika siku ile ya show. Kwa kwake alikuwa very excited na alikuwa anatamani tu kuonyesha watu kwamba da, I didn't pay him anything.
For love amekuja hapa.
sema una love, hata Burna Boy ulimfanyiaga hiyo.
Amekuja tu. Of course. Yani nisikie nikwambie kitu kimoja. Msanii yote wa West Africa anapofanya collab na wewe East Africa, anategemea siku akija East Africa wewe ndio uwe mstari wa mbele ku.
Host wake.
That's it.
Sahihi.
That's it. Kwa sababu yeye amefanya collab na wewe, hujamlipa. Hujafanya chochote. Na unaamini kabisa unamhitaji yeye, labda yeye ni mkubwa kushinda wewe kwa nature ya muziki wetu. So anategemea kwamba ninavyoenda East Africa nitakutana na huyu mtu atanisupport.
You mean hujamlipa Spice kwenye hiyo collab yenu?
Mimi nishavuka huko.
I'm just asking.
Spice, she's my friend. Sasa nitamlipa nini Spice?
Oh, really?
Yaani nitamlipa nini Spice?
No, that's nice, man. Hiyo ndo connection tunayotaka.
Yeah, so friendship, love in music, love in culture. Even Burna Boy, me Burna Boy wakati nafanya naye ngoma alikuwa amekuja Nairobi, kila akipita anakutana na Kwangwaru inaiti. He's hey, who's this guy? So nilivyo text, yo my nigga, what's up? Kama yo man, I fuck with you, I've been Kenya man, your music is playing everywhere. It's been easy to jump in the studio, tumerekodi nyimbo ya kwanza, ya pili. Understand? Nikamwambia nataka nitoe hii Kainama, but I had to put someone.
Kumbe mna zaidi ya moja? Ah, iko wapi hiyo nyingine kona?
We recorded huge album.
Okay.
Wait, really?
Yeah, we was almost dropping an album.
Iko wapi sasa zingine?
I mean, it's old music already.
Oh.
Kwa sababu we are talking about 5 years ago, kwa hiyo it's out.
Huioni kama inaweza kucompete kwenye muziki wa Kenya?
No. Yeah, so we're gonna do another on God, inshallah.
Kumbe una levels, baby.
Everyone has a levels.
Mikakati, unajua mziki umebadilika,
Mikakati lazima mtu awe na levels. Namuelewa,
Yeah.
si ndio?
namuelewa.
Harmonize, mabadiliko ya mziki ya wewe umeyachukulia vipi? Nimeona sasa hivi kuna mifumo tofauti, kuna ngoma ikitoka utasikia hii Afrowave, hii ikitoka utasikia hata hiyo ambao umetoa na Mario, yes, akasema kuna mziki fulani sijui ukawa umeimba.
Hata Mario ile alitolea ufafanuzi
Haya mabadiliko haya, unahisi tunaenda kule ambapo ulikuwa unapataka, kwa sababu ulikuja na mziki wako ukasema huu utakuwa ni Afro East na nini Afro Bongo, ukasema huu ndo tunaenda nao Grammy ujue.
kwa kwenda nao Grammy.
Sasa haya mabadiliko haya huoni kama tunachanganya kachumbari labda kwenye pilau au vipi?
No, hatuchanganyi ili tuweze kufika, natakiwa kila mtu awe na opinion zake.
Okay.
You understand? Kila mtu awe na opinion zake na stand for it. Kwa hiyo mtu anapokuja na sound yake akasema hii ni sound fun, ni kitu kizuri, sio kitu kibaya.
Tuende nao.
So yeah, ni kitu kizuri, supportini kwa sababu huwezi jua sound gani itakubalika zaidi.
Yeah.
Yeah.
Harmonize, mi natamani kujua bondi yako wewe na Paula ikoje as a daughter, kwa sababu sasa hivi ni binti yako.
Yeah.
Nakumbuka kwenye show ya Mwenge ulisema hapa Mwenge kuna mahensa, msije mkasema oh, kamuona binti yake hapa na nini. Yani unatamba sasa baba kwamba binti yangu yuko hapa na tupo kazini, niko na binti yangu na mama yake hayupo. Bondi yenu iko vipi? Mnapatana kiasi cha kwamba labda mnaweza mkawa nyumbani mama hayupo?
Yeah, of course. I'm proud of her. Amekuwa ni dada, amekuwa ni mama sasa hivi, mama Amara. Na amekuwa and she's very mature. Very mature na business woman, anajituma, anafanya designing.
So to see her growing for mimi najisikia vizuri and yeah, unajua love ina notice, eh? Yani Amara mimi hata nikiongea kwa simu tu hivi bila hata yeye anajua who is talking, you get the point. So I'm really super proud na naona kabisa bana, da, kumbe Mwenyezi Mungu bana anakuwa na sababu zake, you understand?
That's good.
And yeah, at the end of the day maisha yanaendelea. So I respect her a lot na ananiheshimu sana na tunasaidiana kwa pamoja kuzikuza familia zetu. Yeah.
Nafikiri
Harmonize, hivi ukikaa na Marioo anakuita kaka, mkwe au Konde?
Mi na Marioo, we've been friends before Family Matters Connect. Kwa hiyo hiyo haibadiliki. Mi na Marioo tunaitana tunavyojisikia.
Brother Konde.
Hata tuitani brother mi na Marioo. Marioo ataniita mzee vipi? Inakuaje shwari? Mimi nikimpigia simu naambia mzee inakuaje? You got the point. So we have that kind of relationship ambayo ni kama washikaji. Na mimi I don't real focus on age kwamba huyu si mtu namzidi, si umri basi natakiwa niite, si kaka, si nini.
Afu kwenye muziki hazipo hizo.
Yani hata tu kwenye mziki, personal life to me. Yani mimi si, yani I don't take that.
Sure.
I exist kabisa.
Yeah, so no, hapana. Yeah.
Nakumbuka last time wakati uko in love sana ile ya mwanzo ulimtambulisha Kajala kama manager wako. Alafu baadaye zilipotokea quarrels, Kajala akasema, ah, naona umri wetu kidogo kuna sehemu anataka aende, mimi pengine naona si salama, zinamchosha. Alivyorudi sasa hivi, umemweka kama manager tena, pengine msaidizi wa manager, au umerespect kwamba mama, hii kazi we iache. Do you, I will do me.
I mean, she's managing my life.
Oh yeah, I love that.
Manage my whole life. Forget about business only. All life ana manage. Anajua nakula nini, nitavaa nini, naoga saa ngapi, what time I'll be gym. Nimekuambia mwanzo, the best part ambayo yeye ana bring on my life is self discipline. You understand? Yani kuwa naye tu yeye mimi na feel proud na najiheshimu. Kuwa na manage almost everything, not just music. Yeah.
Si ndio?
So ni manager. But then nipitishe hapo.
Managing my life.
Sasa hivi Chopa yupo hayupo?
Chopa yuko nje, yuko Italy.
By the way ni baba, hongera kwake.
Yes. Chopa ni yuko nje. Na I think mara ya mwisho tunaongea ni juzi. Alikuwa ametoka hospitali akawa anabeba na mtoto wetu ABCZ. You understand? So unajua hii muziki ni kazi, lakini sasa kuna maisha pia lazima yaendelee.
Sahi.
So amekutana na mke wake, wamekuwa wanatengeneza future yao. Umeona mpaka Mungu amewabariki wamepata mtoto. Sasa lazima maisha yaendelee pia. Na ukiangalia mke wake ni raia wa kigeni anakaa kule. So hawezi kukaa tu hapa muda wote. So lazima atakuwa kule pia mpaka mtoto amejifungua kule. Lakini pia hata wakiwa Tanzania wana investments zao wanafanya Zanzibar, wana hoteli, umeona inaitwaje?
Zanzibar ya. Sikukumbuka kwa
Inaitwa Imara.
Imara.
Yeah.
Kweli.
Yes.
Okay.
Inaitwa Imara.
Love that.
Si ndio? Okay, mimi
Alafu mke wa Chopa ni rafiki wa Sara, eh?
Sara yupi unamzungumzia?
Yule wa mwanzo.
It's gonna be disrespect kuzungumza kuhusu my ex-wife in front of my wife also.
Ex-wife. Fine. Okay, nataka nikuulize hii. Wakati Sebo amefariki,
Yeah.
Kajala alipost akaandika mshenga wa mume wangu, pumzika kwa amani, something like that. Nilipiga story na Jembe, akanithibitishia kwamba ni kweli Sebo ndo alikuwa mshenga wa Harmonize.
Yeah.
Baada ya pale nikasema sasa nani atakuja kuwa tena mshenga? Nikaanza kuona unampost Kajala unaandika mke wangu, mke wangu. Tayari umemwoa official, na mshenga alikuwa nani? Maana mshenga yule ambaye tangu mwanzo alitakiwa kuwa, bahati mbaya ametoweka.
Unajua mimi ukiona muita Kajala mke wangu, just know that we meant to be.
Yeah, okay.
Yani we meant to be. Haijalishi kwamba tutaoana lini, tutafanya, lakini mimi nikimwona ndo najua that's my wife. You understand? You understand? Because I've been there. Nishajaribu kudeny hiyo, kubishana hiyo kitu haiwezekani. You understand?
Fanya uyazo wewe.
Yani you got so hatujaoana bado, lakini mimi nikimwona naona yani huyu ni mke wangu. You got the point. So I feel hivyo kwa kila mtu. Inatokea tu mtu mmoja you feel that way.
Anaitwa Bi Swalha au ilikuwa una play tu? Wewe mwenyewe jina umelisahau.
So very prepared. Mi siwezi kumbadilisha mtu jina, dini actually siwezi. I don't believe on that. Yani mimi leo hii nikishtuka hapa, kitu chochote nikishtuka pop, lazima nitasema astaghfirullah.
Sahihi.
Yani this is on me, inside me.
Iko tangu udogoni ya.
Yani siwezi leo kuchange ghafla nikasema kwa Yesu, hapana. So hata mtu ambaye amezaliwa akiwa ni Mkristo as well, you cannot change that. Either you wanna change for gram, it's okay.
Yani uonekane kwamba umebadilisha dini, lakini dini ndio yani wewe ndio umekuwa kama ni Mkristo, wewe ni Mkristo, iko ndani yako wewe, you cannot change that.
Iko ndani ya moyo.
Kwa hiyo kama nishai kusema si unambadilisha si jina si nini, just brags, in social media sometimes people they want to hear something different, you know what I'm saying? Lakini yeye atabaki kuwa Mkristo, mimi nitabaki kuwa Muislamu, na kama Mwenyezi Mungu ametufanya amepanga tuoane, it means kwamba ana sababu ya msingi sisi kuoana. And nitamuoa ndoa ya Kiislamu, na kwa upande wake pia ikiwezekana kwenda kanisani pia tutaenda kanisani, because I just everyone to be comfortable.
I love that. I love that.
Yeah, so mimi siwezi kumbadilisha mtu dini, siwezi.
Nadhani nzuri sana. Si ndio?
Yeah.
Nakumbuka kuna kipindi ulikuwa unaenda kanisani na ukasema mi nitaenda tu, Mungu ni yule yule.
Of course. Of course. Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja. Mi nachoona dini zote, Uislamu na Ukristo, is just they're just making a world to be a better place to live. Kwamba bwana usifanye hichi, hii ni dhambi, ukifanya hivi and all that. So mi naamini na stick kwenye imani yangu. Mi ni Muislamu na naamini kwamba Mungu ni mmoja na yeye ndo anapaswa kuabudiwa kwa haki na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wake. And that's it. I grew up believing that. Kwa mtu ambaye amezaliwa akiwa anaamini Bwana Yesu ni, you understand, it's okay and let people
That's okay.
Huo ni wewe.
be. Wewe ni wewe, that's not me. Mimi siwezi kumbadilisha mtu mwingine anifuate mimi eti mimi ninachoamini mimi. You cannot change your nature, someone's nature. Me, I don't believe in that.
Sahihi kabisa.
Kwa mujibu wa Juma Lokole, harusi yenu ni mwezi wa 11.
Maybe before that.
Before, I love that.
Miezi michache kuna pilau la Harmonize hapa jana.
I mean, man, I have to get married, man, and
Yeah.